Tunawashukuru kwanza kwa mapokezi makubwa ya aina yake mliotupatia. Pili, kwa mkutano mkubwa wa kutisha. Mkutano huu kama wangepita wale wa vyama vingine wakiutazama wanasema funika kombe, funika kombe. Tunawashukuruni sana, mmeonyesha mapenzi ya kipekee kwa chama chetu, kwetu na kwa nchi yetu. Asanteni sana. La tatu, naomba mpokee salamu kutoka kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ana taarifa kwamba tutakuwepo hapa leo, anajua kwamba tunaendelea na mkutano huu, ameniagiza niwape salamu zake nyingi sana, anawapenda na ataendelea kuwatumikia kwa juhudi.
Na sisi tunampenda, tunampenda mama yetu.
La nne, nilitamani sana, wangapi wanajua kwamba mimi ni mwenyeji hapa? Wanaojua wainue mkono. Mnajua eh? Hapa katika mkoa huu wa Songwe, baba yangu alikuwa anafundisha katika shule ya Iyula, shule ya msingi Iyula. Ametoka kwetu Songea akiwa kijana mdogo, kaja kufundisha pale Iyula, na pale ndipo alipopata mke, ndipo alipopata mke Mwivwa, Mwivwa, CCM oye! Na pale nyuma ya NDC pale kuna kabanda ketu pale kadogo, nyuma ya nini? Kwa hiyo mimi ni mwenzenu hapa, na nilikuwa nafikiria fikiria kuja kugombea ubunge, nilikuwa nafikiria fikiria kuja kugombea, lakini kwa kazi alizofanya Silinde nimeogopa mwenzangu. Kwa kazi alizofanya Silinde nimefanya nini? Nimeogopa. Silinde, endelea baba, wala siji. Maana tunawapima watu kwa kazi zao, sio kwa maneno na matendo. Tunapima kwa kazi zao, na kwa kazi alizofanya, kwa kweli ndoto ya kutamani tamani kuja hapa nimefuta kabisa kabisa. Kwa hiyo Silinde, endelea kuchapa kazi, endelea kutumikia wananchi. Wengine watakuwa wanafurahi, wengine watakuwa wafurahi, lakini siku moja ya kupiga kura wote watakumbuka ulioyafanya na watakuchagua. CCM ni chama kikubwa na kinafanya kazi nyingi. Mkuu wa mkoa amezieleza vizuri sana, na kwa bahati nzuri mkuu wa mkoa ni kada maarufu ndani ya chama chetu, amekuwa katibu mkuu wa chama chetu kwa muda mrefu. Hawezi kusema mambo mepesi mepesi, kaongea mambo mazito ya kazi zilizofanyika na chama chetu hapa. Lakini kazi zote hizi zimefanyika chini ya usimamizi wa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Rais Samia ni mmoja wa marais wa Afrika wa mfano. Anatanguliza maslahi ya nchi yetu kabla ya maslahi yake. Anatumia fedha za umma kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Watanzania. Lakini vile vile ni mfano wa kuigwa kwa mama zetu wote. Amekuwa rais mwanamke wa kwanza Tanzania na anafanya kazi kwa vitendo kuboresha maisha ya Watanzania. Wanawake wote vigelegele kwa ajili ya Rais Samia. Kwa hiyo nawaomba sana, tunapotambua kazi zote anazozifanya rais wetu na chama chake kwa kuziongoza serikali zake, tuendelee kumuunga mkono hadharani bila haya, ili kufanya kwamba aweze kuendelea kufanya kazi hizi kwa juhudi, lakini vile vile kasi ya maendeleo ya Tunduma, ya Songwe na ya Tanzania iendelee kuwa kubwa zaidi. Ziko changamoto mbili tatu ambazo hazipunguzi kazi ambazo zimefanyika. Kwanza, tunakubaliana kwamba sisi ni sehemu moja ya Big Five. Moja ya Songwe ni moja ya maeneo yanayolisha nchi yetu. Hii wote tunakubaliana. Lakini naomba tuendelee kufanya kazi kwa juhudi, tuendelee kulima kwa juhudi, ili kwamba tuendelee kujilisha wenyewe, kuilisha Tunduma, kulisha Songwe, kulisha Tanzania na kulisha nchi za SADC. Na kadri tunavyofanya kazi kwa juhudi ndivyo tija itakavyoendelea kupatikana. Nawapongeza sana na waomba tuendelee hivyo hivyo. Zipo changamoto ndogo ndogo za ardhi.
Natoa maelekezo kwa serikali kwenye yale maeneo ambayo mnajua kabisa kabisa, kwenye maeneo ambayo mnajua kabisa kabisa kwamba serikali yetu inapaswa isimamie haki za raia, na waombeni sana watumishi wa halmashauri, hakikisheni kwamba haki za wananchi katika ardhi zinazingatiwa. Msiruhusu wananchi wadhulumiwe kwa namna yoyote.
Sema nao baba.
Msiruhusu wananchi wadhulumiwe wala wanyanyaswe. Na waomba sana sana sana. Tumeelewana? Ndio. Lingine ambalo nione nisemee, habari ya maji. Rais ametoa bilioni ngapi? 100. Bilioni ngapi? 100. Ninaomba kwanza zitakapofika zisimamiwe vizuri, lakini mimi kama nilivyosema mkuu wa mkoa, nitamuhemea waziri wa maji shingoni kuhakikisha zinafika kwa wakati.
Kabisa.
Nitamuhemea waziri wa maji wapi? Kuhakikisha kwamba zinafika kwa wakati, na wote tuhakikishe kwamba zitakapofika zisimamiwe, zifanye kazi vizuri.
Tunakuombea.
Kuna swala la TRA. Nasisitiza kauli ya Rais kwamba TRA wahakikishe, TRA wafanye nini? Wahakikishe kodi tunazowatoza watu wetu zizingatie haki, watu wasionewe, watu wasifanye nini? Watu wasichajiwe zaidi ya hela inayotakiwa. Rais aliposema maneno haya, kuna baadhi ya watu wakasema, oh, haya maneno ya kisiasa. Nasisitiza kwamba si maneno ya kisiasa, maelekezo ya rais ni ya mkuu wa nchi. Watu wasionewe, watendewe haki.
Kabisa.
Na la mwisho kabisa, nawapongeza sana kwa maendeleo mengi. Nimetajiwa ile sekondari ya ghorofa. Sekondari ya nini? Wallahi Songea hakuna hiyo. Hongereni sana sana sana. Hongereni sana sana.
Wafaruka, wafaruka.
Ndugu zangu, baada ya maneno haya narudia kuwaomba tuendelee kumuunga mkono rais wetu, tuendelee kumpenda na kusimamia maendeleo katika maeneo yetu. Wanaomuunga mkono Samia wainue mkono.